Naitwa Zakaria Mganilwa, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tumepokea taarifa kutoka kwa mwanafunzi waliokuwa wanaishi chumba kimoja kwenye hostel za nje ya chuo, akisema kwamba mwenzie ambaye alikuwa anakaa pamoja amefariki, ambaye anaitwa Aquillina Akwilini, aliyekuwa anasoma bachelor degree ya procurement and logistics mwaka wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa, yeye pamoja na uongozi wa serikali ya wanafunzi, alafu na Dean of Student pamoja na mwakilishi wa chuo wa management ya chuo, tukawatuma kwenda Mwananyamala hospitali. Walipofika pale wakaambiwa kwamba kweli mwili wa huyo marehemu upo, lakini ndugu walishautambua, lakini wakainsist kwamba wametuma na management ya chuo kwa sababu marehemu alikuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Basi wale mortuary attendant na uongozi wa hospitali wakawaruhusu kuona mwili. Basi kwa hiyo baada ya hapo wakarudi kuja kutupa taarifa hapa chuoni. Tukawa tumethibitisha kwamba ni kweli Aquillina amefariki kwa sababu mwili wake umetambuliwa. Sasa kwenye kumbukumbu zetu ambazo wanafunzi wao wanaandika, tukaangalia namba za simu za ndugu waliokuwa wameandika. Kwa hiyo tukawa tumepata ndugu mmojawapo ambaye anaishi Mbezi ya Kimara. Tukaongea naye kwa simu, akasema yeye ni ndugu, lakini marehemu ana kaka yake wa kuzaliwa tumbo moja ambaye naye yuko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, nimewatuma sasa wawakilishi wangu kwenda kuonana na familia tujue wao kwa sababu wanaweza kuwa wamefanya mambo mengi zaidi, kwanza kujua kwamba alikuwa wapi, na kama polisi labda wakifika, kama wameshafika polisi watasema, na kama hawajafika polisi basi na sisi tuna mpango baada kidogo twende polisi. Lakini maelezo ya mwanafunzi ambaye wanakaa chumba kimoja anasema jana saa 11 jioni Aquillina alimwaga akisema kwamba anakwenda Bagamoyo kupeleka fomu ya kuomba sehemu ya kufanyia mazoezi. Tarehe 26 mwezi huu baadhi ya wanafunzi wanakwenda mazoezi ya vitendo. Kwa hiyo tunawapa fomu za kwenda kutafuta sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo katika purukushani zile za polisi na waandamanaji wa Chadema, aliweza kupata kadhia hiyo iliyomfika mpaka kumpa hayo mauti. Familia wapo hapa Dar es Salaam. Tumetuma kwanza wawakilishi wa chuo waonane na familia. Sasa kama familia itakuwa imeshapata maelezo, watakaporudi kwenye mida ya saa 7 tutapata taarifa. Sasa baada ya hapo ndipo tutajua hatua zaidi za kufanya. Kama umeshakwenda polisi, taarifa wanazo wakituletea, nafikiri tutaweza kuziamini kwa sababu ni ndugu zake. Lakini kama kutakuwa na wao bado kuna sintofahamu kilichofanya mpaka akafariki, basi baadaye tutakwenda polisi kama ofisi ambako au chuo ambako mwanafunzi alikuwa akisoma, tuweze pia kupata maelezo ya polisi.